Wa upinzani wameendeleza ukosoaji wao dhidi ya serikali ya sasa katika siku ya pili ya ziara yao katika maeneo ya Ukambani, wakishtumu serikali kwa kushindwa kuwatumikia Wakenya ipasavyo. Taarifa hii imeandaliwa na Alvin Githinji.
Nani ameharibu masomo? Nani ameharibu matibabu? Nani amesambaratisha maendeleo ya Ukambani?
Kiongozi wa chama cha DCP Rigathi Gachagua aliongoza mashambulizi kwa kuzungumza swala tata la kuhamishwa kwa bima ya afya ya walimu kutoka usimamizi wa serikali hadi mamlaka ya afya ya jamii SHA. Gachagua amedai kuwa mfumo mpya umewaacha walimu wakiteseka.
Walimu wetu, watu wa heshima, our professionals, the people responsible for our children, for developing the human resource capital in Kenya, wanakosewa heshima. Mimi naambia walimu mjipange, muambie wakuu wenu wa union wa KNUT na KUPPET walihongwa na Kasongo wakamtoa Minet wakapeleka nyinyi SHA. Muambie hao watu watoe nyinyi SHA, wawekee nyinyi insurance ambaye mtapata heshima kama walimu wetu.
Gachagua pia alikashifu kile alichokitaja kama kukubali kwa serikali magenge kuvamia mali ya watu, akionya kuwa vitendo hivyo ni unyanyasaji wa wananchi wa kawaida. Kiongozi wa chama cha Wiper Patriotic Front Kalonzo Musyoka pia kikashifu ongezeko la magenge nchini.
Ile mashamba yote kubwa kubwa huko Kiambu wanaitafuta usiku. Huyu Kasongo na Murkomen na Nixon Korir na Oscar Sudi wanaweka magun, wanavamia mashamba ya Wakikuyu, wanataka kunyakua hiyo mashamba kwa sababu Kasongo ameuza kila kitu. Kenya imekwisha, imebaki sasa kuvamia mashamba.
Kenya hii and the whole world is watching. Therefore, Kenyans have decided they want a country under the rule of law ambayo inasimamiwa kikatiba. Ndio kina mama wakija sokoni kama Kalundu wanajua wakienda nyumbani hakuna mtu atawashtua.
Viongozi hao wakiendelea kujipigia debe kwa uchaguzi mkuu ujao.
Nataka niwaambie, tukisema one term, tuambie wale wanasema Ruto two term. Ruto ashakula paka share yake ya two term. Yaani kwa miaka term moja amekula ile ya Uhuru ya term yote mbili. Aende asiende jamani? Si ashakula second term yake? Sababu tukimweka aendelee miaka ingine 5, haki ya Mungu there will be no country left. Sababu ya wizi unaoendelea, amepora kila kitu.
Ziara ya viongozi wa upinzani inatarajiwa kuendelea kesho, huku viongozi wakielekea katika eneo la Pwani ambako wanatarajiwa kuendeleza juhudi za kutafuta uungwaji mkono zaidi kutoka kwa wananchi.
Mtazamaji.